Hapa tumezungumza ya kwamba ni haki ya mwanamke ikiwa mahaba yameisha, aje kotini atake talaka ya khulu, ni haki yake. Ila si kitu kizuri, we discourage yani. Pengine mwanamke atalifanya hili kwa sababu pale nje kuna kijamaa kibarobaro pale chamshawisha kwamba toka katika ndoa njoo kwenye ndoa yangu. Lakini ujue uweze ukaruka hapa tope ukakanyaga kitu kibaya zaidi ya tope. Baki katika ndoa yako. Na pia haimpatii heshima mwanamume. Huyu mume wa pili ambaye kwamba wavunja ndoa uende kwake, ye pia atakuwa na shaka kwamba je, huyu si akija pia atavunja na yangu ende kwa mwingine.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu cha ruhusika, lakini kisitumike vibaya.
Ndiyo.
Iwe ni kwa dharura sana lifanyike. Ikiwa hakuna dharura lisifanyike, ili watu wadumu katika ndoa zao.
Naam.
Nilikuwa nikizungumza na bwana mmoja siku moja, nikamwambia matatizo ambayo kwamba wanawake hupitia. Saa nyingine hujitoa katika ndoa, labda akisikia mumewe atakuwa mke mwingine, akajivua katika ndoa. Lakini tatizo ni kwamba huku yeye ni mke wa kwanza wa ndoa, yuajivua huku, aende ingia katika ndoa aolewa mke wa pili au watatu. Afadhali angebakia huku yeye ni mke wa kwanza akaolewa mwingine wadogo mdogo, kuliko utoke kwenye ndoa ukaolewa mke wa tatu huku.
Lakini manake bwana Kadhi, kulingana na mimi naona kama huwa akiwa wa kwanza anaona kama ameshushwa, akija wa pili anaona kama
Ni kitu hakileti picha mzuri. Hizo huwa ni fikra zao labda za wivu, lakini si kwamba wameshushwa. Mke wa kwanza ni wa kwanza na ana heshima zake kubwa sana.
Tofauti.
Ana heshima kubwa katika ndoa. Huyu ndio mama mfungu wa boma. Kwa hivyo hata akija mwingine lazima respect itakuwa kwa yule mkubwa.
Kabisa. Ndiyo.
Kwa hivyo si vyema uvunje ndoa yako wewe, waivunja hii ukaingia ndoa uwe mke wa tatu, ungebakia huku mke mkubwa akaolewa wa pili, kuliko uvunje hii wakaolewa mahali mke wa pili na wewe watatu au wanne.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tusi abuse sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Zimewekwa, lakini kwa dharura tufanye. Hakuna dharura, mtu abakie katika ndoa yake.
Ndiyo.
Naam.